Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel and make sure that you subscribe. As you can see, our breaking news ya leo ni unaona Ramsey Don na Mammito amejifungua mtoto wa kwanza na mtoto ni kijana. So according to Ramsey Don, ukiangalia pale kwa timeline yake alikuwa ameandika hivi: "I fought for you, I prayed for you, and I yearned for you. And now, holding you in my arms, I realize that all these sacrifices are all, okay, sorry. All these sacrifices, all the struggles were worth every single moment. Welcome to the world, our princess king." So all this imeacha netizen wakispeculate maybe Ramsey Don ndo the father of this kid, and we are yet to know. Ukiangalia pale alikuwa amepost, alikuwa ameenda kwa hosi kucheki Mammito, na Mammito pia pale hajakosa kuandika kitu, amesema amejifungua mtoto but haja mention the father, but ameomba fans wajaribu kumchangia, ameweka till hapo. So maybe if you feel like you wanna contribute anything for her, you go to her social media handles, utapata pale hivyo ameachilia till, and unaweza achilia anything small yenye uko nayo. Yeah, so sisi sote tunashirikiana kusema welcome and congratulations to Mammito, congratulations to Ramsey Don. Maybe in the near days mtatuambia kama mtoto ni wa Ramsey Don ama ni mbwembwe tu. So welcome and welcome back. Karibuni. Kama hujafika umchangie kitu, wewe fika pale, hakikisha unatuma anything. Till I think unaweza ona hapo hivyo, till ni 5972465, okay, 5972465 5, hiyo ndio till, unaweza tumia kitu. In our other news ni ya kwamba Khalif Kairo, mwenye anakuanga na Kairo Car dealers, anadilingi na mambo na magari, vitu kaa hizo. I think you can see his picture. Alikuanga prisoned. Ukifuatilia story zake utaona maybe walikuwa na alikuwa tu na maishu zingine tu, mambo na KRA, mambo na kulipa tax, vitu kaa hizo, vitu most tu. So this man is amekuwa ako jailed, ako prison I think, na aliachilia pale kwa Instagram yake akasema, "I keep trying to rebuild and settle issues, but the police frustration is really taking a toll. I will not be able to raise the 2M bond, so it's remained for now. So it's remand for now. We will build, restructure, and God will see us through. I'm going offline. Nawapenda and keep praying for me." So alisema pale anadaiwa kitu kama milioni 2 hivi ndo kama bond ndo aachiliwe uhuru, but maybe anaenda kunini, anaenda kukuwa offline, anaenda kuwa remand, so atakuwa anatumia simu. Maybe I don't know venye atakuwa na communicate na watu, maybe wenye his close friend watakuwa wanamtembelea pale, so tutakuwa tunapata update kutoka kwao, but kwake hatakuwa anaachilia anything kujuu anaenda offline, anaenda kupeana simu yake, so hatakuwa anatumia simu yake. So tuzidi tu kumwombea tu, tuzidi tu kunini juu unajua 2M na si kitu rahisi ku raise once hivyo, ni kitu itachukua muda kidogo, but all itakuwa tu best. So tuzidi tu kumwombea tu, maybe hii pesa itapatikana hata kama ni 2M hivyo. Hiyo ni news ya leo pia alikuwa ameachilia kwa IG yake hapo hivyo. Tukivuka kidogo tuingie kwa mchezo, tunaona pale Michael Olunga, who is a Harambee Star captain, mwenye na game mingi huko Qatar. Anasherekea birthday yake leo.
Ameingia 31st. So yeye pia anasherehekea birthday yake na happy birthday to Michael Olunga. Enjoy to your fullest and happy 31st to you. Happy more life, happy more happy birthdays. Sherekea, jibambe kabisa, jibambe kabisa na at least ufanye mambo pale. Unajua hii kitu lazima at least hii World Cup this time round bana. Tuzidi tu kuombea tu Harambee Stars. Tuzidi tu kuombea tu Harambee Stars ingawaje walipigwa na Gabon hivyo. Kwa country yetu in our field haikuwa kitu ingine best, but hatuwezi lose hope hivyo. Hatuwezi lose hope hivyo. Tutazidi tu kushirikiana tu, tutazidi tu kuinuana na kufanya zote tuko pamoja, tuone kama timu yetu itafika somewhere. Unajua timu yenu ikiingia mahali hata nyinyi pia mnajibamba. So birthday to you bro and big up. Thank you. Kwa news zingine pia zenye zina trend bado in our country, tunaona pale Dibul na Chege, Dorea Chege pale pia walifanikiwa kupata mtoto wao. Na Dorea Chege wamezaa mtoto wao. Mtoto ni kijana, mtoto anafanana kama baba yake. So ni watu tu kuzaliwa, watu kusherehekea birthday. Mammito pale ametuachia wake na Ramsey Don. Chege pia ndo huyo na DJ Bull. Bwana bros, lazima tuwa congratulate tu, kazi safi na iko best, iko best. Watu ni vizuri kuzaa. Juu tulikuja huku kuzaa watoto. So sisi setu kwenyu ni mzidi tu hivyo hivyo, msiachane. Unajua mostly watu wako wanafika, wakifika hapo unaona watu wanaanza kuseparate, wanaanza kucoparent, but hiyo idea msikuwe nayo. Yeah, in another story unaona Arrow Bwoy na Nadia pia wanasherehekea birthday ya mtoto wao Kai, anaitwa Haseb Kai. So ni mabirthday, ni watu kuzaliwa, watu kusherehekea mabirthday. So hii wiki imekuwa tu very very busy na mabirthday. Vitu most tu kuzaliwa, kusherehekea birthday. So happy birthday to Haseb Kai na happy more life. Lazima tu tuwasherehekee ingawaje wewe ni 3 years sahi. Lazima tu tushirikiane na wazazi wako kusherehekea hiyo birthday yako. So birthday, birthday, birthday. Let me sing you this happy birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kai. Happy birthday to you. Happy 3 years now. Happy 3 years now. Happy 3 years, happy 3 years, happy 3 years now.